Na hapa wameshaanza kuripoti.
Wameshaanza kuripoti.
Wameshaanza kuripoti jamani.
Wameanza kuripoti?
Wameshaanza kuripoti, naona mara
Jamani, hivi kutuma makopakopa mpaka mtu uongee uambiwe. Mimi niko hapa juu, Miss Lee amerudi. Haya, tumeni makopakopa kila mtu. Kila aliyoko hapa juu tume makopakopa. Tuko 17, tumeni makopakopa. Share live, tuma makopakopa, wanashusha hizi live sana. Tumeni makopakopa ya kutosha. Wao wakiwa na ripoti, sisi tunatoa makopakopa ili live yetu yana nguvu na iende juu. Tuma makopakopa, tuma makopakopa ya kutosha, live iende viral. Tuma, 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 tuma makopakopa ya kutosha huku tuna tap tap, tuma makopakopa huku na sisi wengine tuna tap tap huku chini. Kilichopo hapa ni kwamba hakuna maandamano ya amani. Piga moto kile unachokiona mbele yako. Paka mbwa choma. Mbwa hawa kabisa. Ufanya maandamano ya amani wataki kutusikiliza. Wanatuona akili hatuna. Hapa sasa hivi hakuna maandamano ya amani. Piga moto. Paka mbwa choma. Wataelewa tu dunia tuko wapi sasa hivi. Wanatuletea dharau sisi.
Ah, Bilal.
Wewe tulia tu, someka beria. Muda wote tukitawaka, muda wote tu utaelewa tu somo liko wapi. Jamani, tumeni makopakopa ya kutosha, tumeni makopakopa ya kutosha. Lakini kilichopo hapa ni kwamba tunataka tukaripoti zile akaunti za wajinga wachache. Wewe ukipanda hapa juu, Miss Lee, karibu washa mic hapo.
Asante, sijui nasikika.
Twende nalo. Unasikika vyema, twende nalo.
Mimi ushauri wangu
Tuma makopakopa, tuko 53, tumeni makopakopa. Miss Lee subiri. Jamani, ukifika hapa hatuhitaji kukwambia tuma makopakopa. Kutuma makopakopa ni wajibu wako na lazima, kwa sababu hapa live inaweza wanaripoti wanashusha. Tuma makopakopa wanashusha. Tuma makopakopa ya kutosha. Tap tap screen ikiwezekana, tuma hata rose rose kwa hosti. Inapendeza zaidi. Tuma makopakopa. Tuondokeni hapo. Twenzetu. Misri tembea nalo.
Asante. Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Unajua hii zamani kabla tarehe 29 tulikuwa kuna mijadala kama hii mingi sana. Na ni sisi nakuwa najisikia sasa, sijui nizime mic ili kama wanataka niongee nizime mic.
Unaweza mwenyewe ukabonyeza view pa, unaona mtu mwelewelewi ana vinembo nembo fulani hivi sijui vya nini, majina ajabu ajabu, we toa tu, haina haja ya kumuona mtu kusubiri.
Wengi wao nembo zao, wengi wao nembo zao
Kama mtu ana user jina la user,
Unaweka kikombe hapo unapiga chini.
Kama mtu ana jina la user nyundo, wewe kama umeshindwa kuweka jina la maana unapigwa nyundo.
Kikombe unapiga chini,
User hao ndo mavirusi hao. Na CCM hayajui kitu, yanaweka user user. Kama wewe unataka kusikiliza live yetu, kuwa na jina la maana kwanza, anaweka profile picture, so unaona kuja.
Kaka Sokoine, naomba ufungue maiki kidogo nikuelekeze kitu, sababu tangia jana tuko pamoja.
Ndio,
Kuna kitu, kuna jambo moja, hebu fuatilia kwa umakini sana hapa kwa Intel. Yani nikisema Intel unaelewa. Hawa watu wamluki hapa ambao yani wako kwenye live hii, kuna watu wanajifanya ni watu wetu lakini sio.
Ndio. Nice.
Kwa hiyo hebu
Mi nyundo iko juu tu na kuituliza tu.
Alafu wamesha ripoti live.
Nice. Ila hiyo message naona kama imetoka.
Sasa huyu aliye unaona huyu Pretty aliyekuwa amepanda hapo msenge huyu aliyeondoka hapo.
Aha.
Bloko huyo mjinga.
Okay, ngoja nimcheki.
Huyu hapa mimi namuona. Ngoja nimpige nyundo kwanza. Ngoja.
Hawa matajiri hawa sijui wauza nguo, hasa hasa wauza vyakula. Shangazi, tuanze kutoa siri ya vitu ambavyo vinasababisha
Yupo chini hapo.
Nishammaliza huyo tayari. Yaani ukiona wamepanda, wanachokifanya wanagandisha live. Sawa. Wakishagandisha live wao wakiwa juu ndo wana uwezo wa kushusha live haraka. Kwa hiyo unayempandisha
Mi nikiona kikombe na wagonga tu.
Kwanza kitu cha kwanza tuweke boksi kama mbili au moja tu kwa ajili ya watu ambao wanapanda kuchangia mada. Moja naiona inatosha, hata mbili ni nyingi.
Okay, ngoja nishuke basi. Nitashuka niache boksi mbili.
Kwa sababu mimi napata taarifa.
Gift umepanda unazima maiki. Mtu ukishindwa kuzima maiki juu na yeye unamshusha. Kama huyu Gift Kimario huyu anapanda azimi maiki.
Alafu mnaoangalia hapo, mnaoangalia ile nini watu wanaopanda, angalia na profile yake. Ukiangalia profile yake haieleweki, yuko ni mamluki huyo, achana naye, achana naye.
Gift Kimario, tunaomba uchangie. Gift Kimario. Haya, nakutuma Shakahola ukasalimia wafuasi wenzio.
Sokoine ameshushwa na nani? Sokoine, mbona mmemshusha?
Hapana, alisema ngoja ashuke.
Akashuka
Amesema mwenyewe anashuka.
Sasa
mwenyewe, akashuka mwenyewe.
Amesema mwenyewe anashuka ili awe makini.
sikujua mna mipango gani.
Okay, nie endeleeni, mimi nishatoa tamko langu. Nie endelea.
Hebu Tanganyika huyo Tanganyika yetu ana taarifa huyo anasema.
Her Majesty, hapa watu
Ngoja nishuke na mimi, lakini naangalia huku chini.
Tanganyika yetu.
Okay, sawa mama, sawa.
Sawa.
Her Majesty, endeleza kikao, mimi niko hapa nawasikiliza mna shida.
Tanganyika, tuma request, tuma request Tanganyika yetu. Naona umesema una taarifa, tuma request tafadhali. Ukituma request inakuwa rahisi sana kukupandisha mara moja hapa juu kuku accept. No, Sudi hawezi kuvamia box kwa sababu hapa mpaka tukuruhusu. Ya, Pine, April Pine, naomba ongea tafadhali April Pine hapa. Tuma request, tuma request. Vibox hii hapa, ngoja niwaambie ndugu zangu hapo chini, yani ni sio automatic. Kwa hiyo hata viboksi vikiwa wazi hauwezi kufanya nini, hauwezi kupanda tu moja kwa moja, wala msiwe na nani hii na shaka. Tuma request tafadhali, tuma request upande juu, utuambie taarifa, na yoyote mwenye taarifa anafanya nini? Anaruhusiwa kupanda, na hata yoyote mwenye mchango jamani, anaruhusiwa vile vile kupanda, unaruhusiwa kupanda. Tunapokea wachangiaji wapya, ndugu zetu wapya, karibuni sana, karibuni. Hatuchoki sisi. Kuna mamluki wanasema kwenye nini, msafara wa mamba hata kenge wamo. Kwa hiyo ni sawa tu yeah. Tanzania, una kipi cha kuongea? Sijakusikia leo Tanzania.
Jamani, nimeongea sana, ulikuwa hata hujapanda. Niliongea sana tena sana. Nadhani live wakati inaingia mimi ndo nahisi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwepo hapa. Nilikuwa na yani madangu ndo ile ile au kuchangia kwangu ndo kule kule kwamba sasa hivi hatuna tarehe, tupo nje ya muda. Kwa hiyo mtu popote ulipo kianzishe, usisubiri sijui jirani
Jamani, mimi nina taarifa hapa. Samahani, nina taarifa hapa. Huko wanakuja, yani wanakuja kuripoti akaunti. Mpaka tunavyoongea dakika hii leo, akaunti zetu tano zimeshaondoka. Tano. Trump akaunti yake imeshaondolewa, amesharipoti. Son of God amesharipoti. Balkisi kaka ndani ya dakika 20 imesharipotiwa, ameshaipiga bani. Akaunti tano One Love zimeshaondoka. Wanakuja sasa hivi, inajadiliwa ni hii Tanzania Gen Z wanasema wanakuja kuripoti, yaani sijui tunafanyaje, lakini cha kufanya tuko watu 185, twendeni tukaripoti akaunti yao. Yani tusipofanya hivi tutakuwa tunarudi nyuma kila siku, kila siku itakuwa hatukai hata na live hata dakika ngapi, tusipokuwa serious na haya mapambano.
Sasa sikilizeni,
Inajadiliwa Tanzania, inajadiliwa akaunti yako, wanakuja sasa hivi ndio nimekuja kutoa taarifa.
Okay, natoa tamko, sikilizeni tamko langu. Wote tushuke, wote tushuke.
Shusha live tukaripoti, wanakuja sasa hivi.
Ngoja
Live tano
Ehe, twende
Ehe,
zimeshaondoka.
tukaripoti, twende
ngoja, subirini.
Tuandikieni jina, andikeni
tukaripoti live.
No, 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 subirini, msifungue.
jina hapa chini la akaunti twende,
Ngoja Tanganyika,
lady.
andikeni jina, andikeni jina la akaunti twende, tushuke wote twende tukaripoti, alafu mje mpande tena.
subirini, subirini. Naomba zimeni mic. Naomba zima mic, subirini kwanza, nataka niwaambie kitu Tanganyika. Naomba tuzime mic niwaambie kitu.
Okay, asante sana. Tanganyika, watu wengi sana hapa wajui ku nani hii kuripoti, unajua eh? Unaweza wewe ukatoa elimu yani ile ya moja kwa moja kwamba watu waripoti vipi, umeona eh? Kwa sababu watu hawaelewi, wakifika pale unaambia nenda kabonyeza kwa mfano
Hasira sana hawa watu wa nini wanaturudisha nyuma kwa nini hivi? Akaunti tano zimeshaondoka.
Mi najua kuripoti, najua kuripoti, niandikieni jina hapa.
Hivi watu ni watu wa aina gani? Tatizo sisi hatuna ushirikiano, hatuna ushirikiano.
Ndio muda wa ushirikiano.
Tanzania hapa wanakuja muda wowote.
Ndio tufanye sasa hivi.
Anaitwa Lady Na, jamani sikilizeni, anaitwa Lady Na kiboko yao, Lady Na kiboko yao ndo anavyojiita.
Hebu toa maelezo vizuri.
Yaani ukiandika tu Lady Na anakuja moja kwa moja, Lady Na kiboko yao atajileta huyo bikizee.
Yaani hapa kuripoti kwao kukoje? Wale sio wengi, wanachokifanya wanakuja wanashambulia kwa mara moja, ni ndani ya dakika 2 au dakika 1.
Hebu Tuendeni tushushe live, tuendeni
Akaunti wameshairipoti.
Sikilizeni niwaambie.
tukaripoti hiyo live.
Tanganyika unasikia?
Sasa sisi
Kuripoti unachokifanya, kuripoti
Haya, twende basi.
Mnasikia sasa? Sikilizeni niwaambie, mimi nilienda, kuna muda nilienda mwenyewe niliripoti.
huwa twende wengi kwa mara moja, sio mmoja mmoja, sio mmoja mmoja.
Sikilizeni sasa, sikilizeni niwaambie.
Okay, twende sasa hivi Tanganyika, Tanzania Gen Z, zima live, zima live, twendeni. Twendeni sasa hivi wote
Ndio maana mimi niliwaambia, tuishushe
Lakini watu wanajua
Tanzania shusha live.
kwanza, alafu humu tukiwa humu kwenye nani, kwenye live makopakopa
Watu watu wanajua kuripoti, lakini watu wanajua kuripoti.
Haya, mi naenda, mi naenda.
sana.
Zima live.
Shusha live, zima live.
Shusha,
Nasema watu wanajua, watu wanajua kuripoti.
Twendeni utarudi kuliko wakija hapa wakidondosha, tutarudi upya, hakuna
Shusha live. We shusha live.
Shusha, tutarudi bwana.
live nyingine hapa.
Shusha, zima.
Sawa sawa, lakini watu wanajua kuripoti.
Shusha live.
Hebu elekezeni kuripoti basi hapa, twendeni
Shusha.
Elekezeni kwanza.
Live.
Semeni kibendera.
Kwenye kubendera pale unaripoti, unaandika jina lake, una kwenye kiki mshale cha juu, kwa mfano unakibonyeza.
Ngoja. Ngoja.
Ukisha vibonyeza utaona kibendera.
Yaani mimi nashangaa, hauwezi ukawa mzalendo alafu unashindwa tu.
Umeona?
Wenzetu wanashirikiana kuja kuripoti account live zetu.
Tanganyika, Tanganyika,
Basi nyamazeni basi, aongee mmoja jamani, tuelekezaneni.
Tanganyika. Haya, naomba mtulie. Umeona kwenye mshale wa kushare, kwenye mshale wa kushare ukishabonyeza utaona kuripoti. Kama
Haraka haraka kabla wajaja kutushambulia sisi hapa. Fanya haraka.
Shusha, shusha Tanzania, shusha tu bwana.
Okay, mimi nafanya hivi
Hata
Mimi nawaambia hii akaunti itashushwa sasa hivi jamani.
kama mnataka subiri subiri. Mina
Zimeni hiyo live, shusheni hiyo live.
Ukishushwa hapo, ukibaniwa akaunti, nadhani Tanzania Gen Z unajua itakuwa sio vizuri. Unavyoambiwa shusha na watu wengi, ni bora usikize sauti ya watu wengi.
Ngoja
Tutarudi tena hapa kuanza upya. Shusha live.
Haya sawa, ngoja nashusha nashusha.
Kwa sababu yeye katuunganisha, kwa hiyo tuna
Tunatangaza. Tukisharipoti ya Redina tunafuata tunaweka nyingine. Jamani, muda fulani tutaripoti akaunti ya mtu mwingine, muda mwingine tutaripoti akaunti ya mtu mwingine. Hilo ndo wazo ambalo nilikuwa nataka kutoa mimi, lakini tuwe na muda kwamba muda huu tunafanya hivi, saa 6 leo tuna ripoti akaunti ya Redina.
Ngoja nirudie. Sauti umeweka sauti yako kama ume hapa kara zetu peke zetu. Kuna watu wamekuja
Tunajua kuwakera.
Kuna watu wamekuja kubani akaunti, lakini akaunti wamekuja kuiparalyze, lakini sasa wameparalyze wao wenyewe, wakatuacha sisi kara zetu peke zetu. Haya mambwa, mko wapi? Njooni tena mbwa nyinyi.
Kama nyie nimewasikiliza hapa tangu mwanzo, hamjatoa hata tusi, hamjasema hata tusi, lakini hebu sikiliza live za wapumbavu wa udaku, makumamayo yanajaa mengi kweli kweli, lakini hawazifungii. Lakini hizi za hapa tunaongea point, tunaongea nondo kabisa za ukweli. Tatizo la serikali ya kwetu ya nyumbani, hawataki kusikia mnawabumburua Watanzania waijue nchi yao ikoje, wawajue viongozi wao wakoje. Wanataka haya haya maujinga ujinga tu, eti Harmonize kanyoa kipara, Kajala asili amebeba mjukuu wake, sijui Kajala vazi lake la kiza, yani ni ujinga, ni ujinga. Yaani mimi nimefurahi sana sasa hivi, yani tulivyoambukiza hizi mambo za siasa ndani ya TikTok, yani tujipongeze sana, tujipongeze kweli kweli, yani tuna ushindi mkubwa mno, tumeifutilia mbali wakina Nabii Tito, Siru Maisa Kibomba, futilia mbali upuuzi huu, hakuna kwenye TikTok saizi. Saizi wamebaki kutengeneza mazingira ya kushusha live. Sasa live zinaposhuka, fungueni, fungue ambao mlikuwa mfungui, fungueni, kwa sababu saizi wanawablock wale waliokuwa wanafungua wale wenye majina, kwa mfano akina One Love, akina Keishua nani. Sasa na nyie mliopo hapa Fungua we kesho, wewe fungua, sisi tutakuja, tutatoa company tu, utafikisha watu 300 200, tunaondoka. Fungueni kila siku mpate, tunakuwa tunakuja pale. Yaani tusiache, tukiacha watashinda. Yaani wao watabloki, lakini yanaibuka mengine. Yaani kama mgomba unaukata yanatokeza nane. Hii tutashinda, hii kitu tutashinda, nakwambieni kabisa. Sasa hivi elimu tu ndio inaowaumiza saizi, yani inawaumiza mno hii elimu, msione hivi. Kwa mfano kama mimi kuna mmoja nilikuwa nasema juzi, kwa mfano kama shuleni kuna haja gani saizi ya mamitaala yale ya kizamani kukaa shuleni, hayo mavitabu vitabu tulikuwa tunasoma zamani, hayo ya mahadisi hadisi, si mashairi mani ya kazi gani? Tupa yale mavitabu kule sasa.
Shairi ya cheka cheka.
Mavitabu gani yale? Si Bulicheka, si Sadiki, sijui nani, sizitaki mbichi hizi, rushilia mbali.
Joka la.
Ya kazi gani haya? Eh? Ya kazi gani yale mavitabu? Sasa hivi watengeneze vitabu, watengeneze vitabu. Kwa mfano hivi vitabu vya zamani kuanzia darasa la kwanza mpaka la pili au la tatu vinatosha. Hivyo vya Juma na Roza si nini, tunajua. Ukishajua kusoma na kuandika mpaka la tatu, kuna haja gani ya kuanza kuimba mashairi eh? Kwa nini tusifundishwe kama wanavyosoma wa Ulaya? Ikifika darasa la tatu au la nne uanze kufundishiwa ujuzi, uanze kutafuta ujuzi, usomee kama nyewe wanawake. Kuna yale zamani ulikuwa nasoma home craft, mnasoma kutengeneza keki, labda kupamba. Saa hizi ni fashion, mnajifunza namna ya kupamba maholi, kutengeneza keki, kushona cherehani, hivyo zinakuwa kupika nini. Yani shule ndo zinatakiwa ziwe zile home craft na wanaume alikadhalika na wenyewe inakuwa fundi seremala, fundi nini nini, mpaka haya mabodaboda weka kwenye mtaala wa shule ile miaka 3 kuanzia la nne mpaka la saba. Yaani mkimaliza shule watu 1,000 lazima 500 mtakuwa mna ajira, aidha ya kujiajiri mwenyewe au unaweza kwenye kampuni au nchi za nje unaenda hata Malawi huko unajua kutengeneza pikipiki, unaenda hata wapi unajua kitu fulani. Lakini leo mkimaliza la saba mnatoka mabumunda vile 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 bumunda. Eti likitoka linamaliza shule inakuwa lifundi viatu. Naambia unajua nini? Kuimba mashairi. Yaani kumwimbia mtu eti karudi baba mmoja kavimba wote mapaja na kutetemeka mwili, inakusaidia nini shuleni? Huko kwenye mazingira ya kushona viatu, unashona viatu, unaziba mabeseni huku unaimba mashairi. Labda hayo mashairi ya kukusaidia kukupotezea muda. Wakati unashona shona viatu huku unaimba, karudi baba mmoja kavimba yote mapaja, kukurefresh. Hebu fikirieni, tuliza kichwa uone yanakusaidia nini yale mashairi. Ule muda wa mashairi ule, kwa nini usifundishwe hata namna ya kuendesha bodaboda kwa njia ya maandishi? Bodaboda hapa injini, clutch, hapa hii sprocket, plug nini, kusudi hata hiyo pikipiki yako uwe unaijua, hata inapata na inazimika njiani, ulishasoma, unajua kabisa naanzia wapi. Kama petroli bado imo na pikipiki imezimika, nianzie wapi? Unajua kabisa nianzie plug, nitoke niangalie sprocket haijasagika, niangalie nani ile kabileta haijaziba, yani unakuwa unajua. Lakini leo libodaboda likimbeba dem likafika huko polini, lipikipiki limezimika, linaangalia mafuta yamo, alijui chochote, linaanza kupiga simu, fundi fundi na fisi hii hapo kudadadeki, mteja analiwa na fisi. Mteja anaondoka na fisi, linabaki kulia kwa sababu alijui ni bumunda, ni bumunda. Lakini angalia sasa, yanapewa mapikipiki yanahongwa, hayajui kuendesha. Lakini tukiweka mtaala shuleni, mtu anakuwa na, kwa sababu ndio mapikipiki si yamekuwa mengi, ndio ajira tunayoitegemea. Wanawawekee mtaala shuleni kuanzia darasa la 4 mpaka la 7, mtu aisome, aidha aendeshe au awe fundi. Kuna mawili atapata atakapomaliza shule, aidha awe fundi au anakuwa dereva aliyekamilika, kwa sababu mabodaboda yote ni majinga, ni mabumunda. Ndio maana amepewa jina eti afisa usafirishaji. Afisa usafirishaji, wewe afisa usafirishaji hujui hata hiyo pikipiki yenyewe. Hii ni ujinga. Mimi nawaambia ukweli, kwa sababu angalieni, nendeni hospitali ndio mtajua kabisa hawa watu wanakufa sana. Msiwaangalie mwa barabarani, nendeni hospitali mkaone walivyovunjika miguu na wadada wanaobebwa na yenyewe imeshavunjika miguu, yanatembea tu viuno vina nani, yamevunjika viuno.
Madadadada yanayobebwa mabodaboda yamevunjika viuno, yameungua na exhaust. Kila mwanamke unamkuta ameungua miguu na exhaust. Sijui kama mnajua exhaust, nyie mnaobebwa bodaboda, lile la kutolea moshi mnaweka sasa, lile unatakiwa ufundishwe unapokaa, hakikisha una nini, unavaa suruali wakati unapanda pikipiki, hasa nyie mnaobebwa. Mtu unataka ubebe umevaa kimini, ni rahisi kupata ajali na kuungua na exhaust, lakini hayo yanafundishwa kwanza. Ndio karibia uchaguzi, yanamwagiwa mapikipiki ili akafe, nendeni mkafe mkavunjike miguu, ndio maana yake. Lakini leo nikiongea hapa, mimi ni muhaini na istahili nife, mimi ndasakwa niuliwe. Haya maneno hii nayosema hivi hayafai kwa serikali ya CCM. Kwa mtu kama mimi hivi, kwa serikali zilizoendelea wanakutafuta, wanakutafuta, wanakupa kazi, lakini kwa serikali yetu natafutwa niuliwe, ili lile wazo langu lisiwepo kabisa, liwepo wazo la Doto Magari, liwepo wazo la Nabii Tito, ndio wanayataka Nabii Tito, Doto Magari. Sio Nabii Tito anaweka bendera la Mama Samia kwa nyuma na maupumbavu, anafundisha uhalisi.
Chief Godlove, Chief Godlove.
Nabii Tito anafundisha uhanisi ndani ya TikTok na anaangaliwa tu, hata awalipoti yeye na mke wake wamejipodoa. Yale yanatakiwa yatandikwe bakora, piga kabisa, yale ndio ya kufungwa. Lakini leo sisi tunaongea ya maana, eti ndio tunauliwa. Ili Nabii Tito linasaidia nini jamii? Tuulizane, nani alishaenda live yake? Yamejikirimu yeye na mke wake, wanafundisha mangonongono tu, lakini hawaangalie huyo Msigwa anaangalia haya. Sisi hapa saizi tumeiteka TikTok, tunafundisha mambo ya maana, tuijue nchi yetu ikoje. Kwa mfano kama sasa hivi tukiweka mtaala wa madini ili kila mtu anapomaliza la saba ajue sasa nchi yetu ina madini aina ngapi na madini haya yanapatikana mkoa gani na mkoa gani. Hivi hivi tukisoma hivyo mtu sasa atakuwa ameielewa nchi yake namna gani ilivyo tajiri. Lakini hayafundishwi hayo, li mtu linamaliza na kweli linashona viatu, linakaa humo linashona na linazibaziba mabeseni na kunoa visu. Ukiliulize na nchi yetu maskini, kwa sababu alijafundishwa utajiri wa ile nchi. Tunafundishwa mbuga za wanyama tu, kwisha. Tunafundishwa mbuga za wanyama tu, ndio tunaziimba mpaka shuleni kwenye mchaka mchaka. Nadhani mlio soma soma kama mtu mzima kidogo anaweza akajua tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ndio mlishoona wanaimba almasi hii Tanzania eti kumlisha nani alishaona wanaimba almasi, eti almasi Geita, Tanzania eti hayasemi kwa sababu ile ndio kingao yao ya utapeli. Hayawezi kujifundisha
Waiseme wawasanue, waiseme wawasanue.
hizo ni utapeli, ndio maana hawaziimbi, hawazisomi shuleni, kwa sababu zile ndio zimeshikilia utajiri wa nchi. Ni mabilioni, sisi ni matilionea. Nchi yetu ina migodi zaidi ya 7 ambayo almasi ya kule Shinyanga ni ya blue ambayo haipatikani duniani kote. Tanzanite ndio madini ambayo yanapatikana Tanzania tu peke yake, lakini yanazalishwa, yanauzwa zaidi India. Shangaa, umeona sasa hivi saizi kuna madini yanatengeneza gari za Tesla yanapatikana Morogoro na Mbeya, hayasemwi na mgodi huo unafanya kazi. Sasa hivyo vitu, kwa mfano mimi saizi nikiongea hivi, yani ni adui mkubwa, kwa sababu nawaambia Watanzania utajiri wa nchi yao. Mimi nanukuu maneno ya Abil, Tanzania ina utajiri sawa na nchi 5 za Scandinavia. Nimeenda kuangalia, ni kweli nchi 5 za Scandinavia zile ndo zinatusaidia sisi saizi: Denmark, Norway, Iceland, kuna Finland, ziko kama 5. Hebu jiulizeni, kwa mfano Denmark, tuichukue Denmark peke yake, wanafugafuga sana mang'ombe, wanauza maziwa, nguruwe, nini na nini, wana vimadini madini kama si mafuta kidogo tu, lakini eti wanaisaidia Tanzania, eti tunaombaga msaada pale. Hebu fikirieni sisi wenye madhahabu mamigodi zaidi ya 8 wale, hebu fikirieni hapo, hatujasema hayo mambuga tunayoyaimba watalii, mlima Kilimanjaro. Tuna vitu vingi vya maana hapo, hatujaingia kwenye mambo ya mazao, ardhi ilivyo na rutuba. Kwa mfano Iringa kaskazini ambako kuna rutuba, mazao ambayo ni ya mfululizo tunafanya.
Lakini kwa sababu viongozi wetu akishaiba akajenga maapartment Sweden, anaona haya ni ya kuyatandika tu risasi yakae ndani ya stoke ya uwe tandika ubongo tena, hatupigwi hata za miguuni, fumua fumua maubongo yanatoka, na yenye mimba piga na mtoto atoke tumboni. Hivyo ndio tunavyopelekwa. Alafu mtu anatoka hapa anakuja anasema, hebu tazameni wale wanaongea upuuzi. Hivi mnapata uwezo gani wa kusema tunaongea upuuzi? Mnapata uwezo gani? Hivi kweli Watanzania wanatakiwa waishi hivyo? Nimesikia Dar es Salaam saizi siku 7 hawapati maji Dar es Salaam. Miaka 64 CCM iko madaraka. Nilisema juzi hapa, tunashindwa vipi hata mgodi mmoja tu, ule mgodi mmoja tu tuuchukue, mgodi mmoja tumkabidhi mwekezaji. Mwekezaji tusimwambie sisi usitutengenezee hii Dar es Salaam tu peke yake, sisi ndani ya miaka 5 tunataka iwe kama labda Cape Town au iwe kama mji fulani tuufananishe. Sisi hatukudai hela, tunakuachia mgodi, tunakupa mgodi miaka 20. Tupigie hapo Dar es Salaam, tuwekee miundombinu, maji yasitengane, maji yapatikane kwa raia wake, matreni ya kuingia ardhini tufanyie, yani we tufanyie bana. Hii baba mwekezaji anaanza kulalamika, baba, hii bana gharama labda itakuwa miaka 30, chukua hata miaka 50, tutengenezee tu sisi Dar es Salaam, tuilingie tu na sisi tuwe na kakitu fulani tunatamba Tanzania. Mgodi mmoja tu leo nani anawe sumu ya panya na kunoa visu, ziba mabeseni, we mwanamke peleka matango nini na nini. Chakula chenu ni ngozi za ng'ombe, miguu ya kuku, mashingo, vichwa, hamna cha maana. Ukijitahidi sana hapo umechanganya ka ngozi na katembele kidogo. Maisha gani hayo? Hayo ni maisha. Alafu li mtu likija hapa eti mnatakiwa mfanye kazi. Sasa kazi gani? Kazi si ndio naziba beseni? Nitafutie kazi. Nitafutie kazi sasa. Kazi zote mmepeana nyinyi wenyewe, mmeweka ndugu zenu. Kuna kazi gani nitafanya zaidi ya kwenda kuendesha bodaboda nikavunjike miguu, bodaboda yenyewe sijui? Kuna kazi gani? Anayemaliza hata form 4 ana kazi gani pale Bongo? Kila siku anamaliza kiongozi, mnatakiwa mfanye kazi. Sasa kazi gani? Kazi si ndio naziba beseni? Nitafutie kazi. Nitafutie kazi sasa. Kazi zote mmepeana nyinyi wenyewe, mmeweka ndugu zenu. Kuna kazi gani nitafanya zaidi ya kwenda kuendesha bodaboda nikavunjike miguu, bodaboda yenyewe sijui? Kuna kazi gani? Anayemaliza hata form 4 ana kazi gani pale Bongo? Kila siku anamaliza kiongozi, mjiajiri, ajiajiri nini? Ndio maana kuna wasenge wengi pale Buguruni na Tabata Sheri wanajiuza kwa sababu wanaambiwa jiajirini, hawana kazi, anajiajiri kwa tako lake.
Na Ubungo, usisahau Ubungo hapo. Ubungo hapo.
Mtu anajiajiri kwa matako yake, hiyo sio ajira.
Kinondoni huko amejaa kama mvua. Kinondoni.
Sasa alafu unakuta humu kwenye comment mtu linaandika eti Tundu Lissu ndo anataka kuleta ushoga. Hivi nyie mnaoandikaga hivyo mna akili timamu au ubongo wenu umechanganyikana na yale madudu ya Usukumani yale yanaitwa tondogoso? Kuna madudu fulani huko Usukumani, Wasukuma wanayajua. Kuna lidudu fulani sijui hata kama Zanzibar lipo.
Tuliokaa huko tunayajua, tuliokaa huko tunayajua.
Lidudu fulani halinaga mabawa kama lipanzi, linanuka, linanuka. Yaani linaweza likakaa wiki nzima, wewe hata uoge vipi, linanuka. Linanuka kweli kweli. Lifuatilieni, labda hata Zanzibar hapo, labda mna majina yenu. Maana linanuka kweli kweli. Ndio hayo Matanzania. Kwa sababu hili mtu anayekuja hapa anapinga tunachokisema ni mtu ambaye hana akili hata kidogo. Hana akili. Hebu fikiria utajiri wa nchi, alafu uangalie na maisha ya watu. Uangalie kama leo maji hamna. Zanzibar alikuwa anaongea huyu hapa dada, wakati nasikiliza chini sijapanda, anasema huu muungano wa kuunganisha watu 2000 kwa watu milioni 60, huu ni mkakati. Nimemsikiliza sana huyu dada hapo. Ni kweli. Utaunganishaje watu milioni 60 na watu milioni 2? Huo ni muungano kweli? Huo sio muungano, ule uko kimkakati. Hiyo tuiache. Lakini je, walioachiwa Zanzibar waiongoze? Kwa nini Zanzibar maisha yao yanafanana tena na wa huku wa bara? Kwa nini? Hebu fikirieni na nyewe Wazanzibari. Kwa nini maisha yenu yafanane na huku wa bara wakati mko milioni 2 tu? Kwa nini? Hao wanaoiongoza walio serikali nini ile inaitwaje baraza lenu lile? Ile baraza la wawakilishi linafanya nini? Watu milioni 2 kuwa control ni rahisi sana.
Kutokana na nini? Hiyo hiyo tu hela ya utalii na karafuu karafuu hizo zikilimwa na nini na wana uwezo wa kuwafanya wale wakaishi vizuri. Si mnajuana, wale wa bara wanajulikana, Wazanzibari wanajulikana, wana uwezo hata wa kuwa wanalipwa hela wale Wazanzibari bila kazi, watu milioni 2. Kisiwa cha Shelisheli kile pale, Shelisheli ndio inaongoza kwa uchumi imara Afrika sasa hivi. Shelisheli wanalipa mshahara wa 1,500,000 kwa mtu. Shelisheli wako watu 130,000 nadhani. Isiwatishe uchache wa watu. Uchache wa watu unaendana na hela iliyopatikana mzunguko wa nchi. Kwa hiyo watu milioni 2 wa Zanzibari na kodi zao zinapoenda wanaweza. Kuna kontena ngapi zinashuka pale Zanzibar? Hayo mambo ya maushuru manini, bado watalii kuna vilimo pale. Kweli ndo Wazanzibari wengine unakuta kabisa maskini, unamkuta kabisa kule Jang'ombe amekaa anakula uranzi, eh? Kule Jang'ombe kule anakaa kwenye nyumba ya makuti, Nilishaenda huko, anakaa kwenye majumba huko mpendaye kule, anaishi maisha ya shida, eh? Anaishi maisha ya shida. Mimi nimefika kule, hebu fikiria hao wanafanya nini? Afu eti mkitokeza hapa mnaanza kusema, yanakuja mamtu anaanza kucomment, tafuteni kazi, mmekosa kazi ya kufanya. Hapana, sasa hivi hizi nondo zikiendelea ndani ya mwaka mmoja, hizi nondo tu, achana maandamano, hizi nondo tu zikiendelea humu kwenye mitandao ndani ya mwaka mmoja, mtaona changing, mabadiliko yatakuja tu, kwa sababu watu watabadilika wenyewe automatically. Hata hayo mnayoona yanaandika andika nao kuja kushusha live yatabadilika, kwa sababu huu msaada utayasaidia hata hayo. Hata kipindi cha Mwalimu Nyerere wakati anatafuta uhuru, mabumunda yalikuwepo kama haya yanayofungua fungua live, hatutaki maandamano, yalikuwepo mabumunda mengi tu. Mtu ambaye ni mamburu kabisa kichwani yalikuwepo. Mtu anayesema sasa hivi kwamba tunayoongea yastahili ni mtu lenye funza kama hilo limdudu nao kwambieni la Mwanza, hayo mamidudu midudu, yani ni mtu ambayo ni alina akili afu linanuka kama lile dudu, hawana akili. Saizi ni muda wa kuijua nchi yetu ikoje, ina utajiri gani na watu wake wako namna gani. Hivi kweli Tanzania inakosa wasomi mpaka ukampe Babu Tale ubunge? Tanzania inakosa wasomi mpaka Asha Baraka ingie bungeni? Baba Levo kweli? Nchi yenye madini vile yenye manini, mamikataba watayasomaje akina Baba Levo? Eh? Wakina Baba Levo wanaweza akaenda kwenye vikao vya Wajerumani kule akaingia kwenye kikao, eh? Ndio wale tuseme ndio waongee wao wana translate tu. Kwani kuna vikao vingine vinahitaji translate? Kuna wakati mwingine mnabadilishana mawazo na wabunge vijana, litaongea nini? Ni mtu kama alijui hata ile mihimili tu ya nchi ajui. Mnampa ubunge kwa sababu alifanya uchawa wa kusifia watu. Alafu tukiongea hivi tunakuja tunatafutwa tuuliwe. Yaani mimi hapo ndo ninapoumia, nguvu zangu zinaniishia. Kwa nini watu wale, kwa mfano, samahani, nitamaliza sasa hivi, najua nikiongea sana kuna watu wanaboleka. Ngoja nitawaachia.
Wewe endelea Sama, maana unachokizungumza ni ukweli. Au mnasemaje ndugu zangu?
Unaona, nitasema kitu.
Feeling free, feeling free. Wewe ongea tu mpaka uchoke mwenyewe.
Wewe ongea ndugu.
Okay.
Sisi tunachotaka tulibadilishe hili taifa.
Nitasema unajua hii nchi yetu wanataka sana yale maakili ya kijinga. Kwa mfano kama tulivyokuwa tumelishwa ule ujinga wa kuwajadili wasanii, kujadili haya mtu yalijitokeza ghafla masanii ya kuchekesha chekesha. Kuna miezi fulani yalijitokeza masanii ya kuchekesha chekesha, tukawa tuko busy, sijui Bernardo sijui nani nani, tulitekwa kiakili, tulikuwa tumerudi nyuma sana. Hawa watoto waliokufa siku ya tarehe 29 wamekuja ile damu yao imekuja na nguvu sana, ile damu yao haitasahaulika na watazungumzwa mpaka itakapopata katiba mpya kwenye nchi yetu, kwa sababu ile damu ya wale watoto imeleta pumzi kwa Watanzania wote, imeleta hamasa kwa Watanzania wote. Hakuna Mtanzania saizi anajadili upumbavu. Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia, lakini saizi sitaki hata kuiona, sitaki hata kujua ikoje, sitaki hata kuiona.
Jezi nimezinunua zote, lakini jezi nitazivaa kwa sababu nilizinunua hela yangu na nitazivaa, lakini sizipigii picha. Sizipigii picha kabisa. Sitatuma picha tena ya Yanga kwenye nani yangu, kwenye sehemu yoyote. Nitayavaa tu huku huku, wazungu wao wananiuliza tu hey, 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 basi, kwa sababu wamenikera. Hawafai kwanza, hawajashiriki kwenye maumivu ya watu, na jezi ya Yanga imeonekana inaua watu, imeonekana jezi ya Yanga ile iliyoonekana inaua, niliipiga moto ile, nilikuwa nayo ile iliyoonekana yenye mkato hivi, nilipiga moto ile. Jezi ya Simba imeonekana mtu kapigwa ubongo umetoka. Nani alijitokeza? Tumeona jezi ya Simba mochwari, tumeona jezi ya Yanga ikishika bunduki ikipiga. Kwa hiyo wameshiriki, lazima na wenyewe tuwaonye. Sisi Watanzania ni mamburula sana, tunajaza uwanja kwenda kuangalia Simba na Yanga ambazo haziwathamini nyie. Ngoja twende pole pole, tutafika, tutaanza kusaga kunguni na kwa hao mpaka na wenyewe watie adabu kama wasanii. Watatuelewa tu sasa hivi, watatuelewa. Pamoja na kuwa saizi tunauawa sana sisi tunaoongea humu kwenye TikTok wengi sana, wengine tutaki tu kuwaongea kwa sababu ya taharuki, lakini watu wanakufa kweli kweli jamani, msione hivi, wanauliwa kweli kweli, wanaua kweli kweli, hawataki kabisa mawazo mazuri. Yaani wakina Msigwa wanataka tusifie ujinga. Yaani hapa napoongea hivi ni kama ni mtu namchokonoa na limti la moto ndani ya tumbo. Hii maneno sijaongea tu si mpaka dakika hii, lakini kwa mtu wa CCM kama namchoma na moto. Kwa mfano kama hizi live wanazotengeneza hawa watu wapumbavu wanakuja, oh, tuitafute familia yake tuiue. Sasa ukaitafute familia yangu iue ili mimi ninyamaze? Ujue kama ukiiua ndio utanipa pressure, kwa sababu si imeshapotea. Kwa hiyo mimi nitapata nguvu zaidi ya kupiga kelele kwenye mitandao, nitakuwa mweu sasa, nitakuwa chizi. Yaani ndio nitaongea mpaka tani yangu. Tena naweza nikatengeneza hata page, yani nikapiga kelele zaidi. Kwa sababu unayemuua hana hatia. Ninaongea ni mimi. Ninaongea ni mimi. Ukamuue sijui eti ukamtafute mamangu muue ili iweje? Mtakuwa mmemsogeza tu kwa sababu saizi ana 80 na kitu. Eh? Ili iweje? Ukamtafute mamangu muue ili iweje? Eh? Akati ninayeongea ni mimi. Yaani hakuna nchi mbovu kama Tanzania. Akili pumbavu kabisa. Anayeongea ni mimi. Nitafuteni mimi mniue. Mamangu anawasaidia nini kama mnaenda kumtafuta ili umuue mamangu ili iweje? Nyie mliopo hapa, nyie mnaokaa kwenye ma live useme tafute familia yake ukamuue mamangu iweje? Ingeza oh, watoto wake tuwafate kule Uingereza tukawaue. Au wafate watoto ukawaue, wamekukosea nini? Tuache ujinga huo. Sisi hapa sasa hivi tufanyeni kitu kimoja. Hapa tuko karibu 300. Kila mtu saizi ajitahidi sana at least apate kipande cha kuwa na rekodi anaweka kwenye posti yake. Msiogope, weka vipande hivi vya maneno ili kwa siku tukiweka vipande 300 hao wanaoripoti live watakuwa hawana maana yoyote kwa sababu zimeingia 300 mle. Kesho tena tunaenda kwa mtu 300. Kesho tukimkuta mtu imefika 1000, 1000. Yaani mpaka watasema tu, mpaka watasema. Sasa hivi mimi nakwambia nyie wote mliopo hapa, mkifungua fungua hivi ni sisi tu, ni sisi tu. Haya ni maandamano tosha njia ya mtandao. Ina maana tunaumaliza. Instagram Mange Kimambi aliufanya vizuri mtandao, aliutendea haki. X kule Mama Sarungi, Sativa wameupiga nondo. Yani hawana pa kupumulia. Hawana pa kupumulia, ndio maana wameifunga hii TikTok huko Bongo. Lakini wapo wanaojitahidi wanakuja. Wapo. Tusikubali kabisa sasa hivi tuwape nafasi. Hawa watu wanataka kutumaliza kisaikolojia.
Amejaa. Ukiwa na simu nyingine, ukienda kwenye hao watu walioko kwenye live, ukiwaangalia, ukifungua profile zao na kuangalia post walizoposti, ni hizo kataa maandamano. Kwa hiyo naendelea kublock mpaka naumia.
Usichoke mama, endelea kuwablock kwa sababu wamejaa.
Hizi akaunti za kataa hizi akaunti za kataa maandamano ni wengi.
Usichoke.
Akaunti za kataa maandamano ni wengi. Mwangaza endelea kutembea nao, lakini ehe, The Craft umeblokiwa kupitia jina gani?
Pika na Momo.
Gani?
Pika na Momo.
Mwangaza, ngoja kwanza bloki kwanza wa vichaa alafu atakufungua.
Utamkumbusha atakufungua.
Nitakufungua, ngoja na block hao watu kwa kutumia simu nyingine.
Kaka C6 naomba dada Zawadi
Okay, nashuka nitakutumia hapo kwenye
Ja,
naomba umpandishe.
message chini.
Hamna shida.
Kasi.
jamani, Mwangaza mpandishe Zawadi. Mpandishe Zawadi hapo.
Haja request, anatumia jina gani hata simuoni.
Zawadi kama Zawadi. Ah, Tanganyika.
Tanganyika yetu, ngoja nimtafute.
Jamani, tuko 177. Tokeni 50 hapa karipotini hizo akaunti za hawa vichaa. Tuko 168. Shukeni basi mkaripoti hizo akaunti mrudi. Au tushushe live kwanza tukaripoti turudi.
Mbona simuoni Zawadi?
Tunataka mgawanyike hapa muende.
Hebu mwambie atume request nimwangalie.
Anaitwa Tanganyika, Tanganyika, Tanganyika yetu.
Sioni, usikute ni
Zawadi, kama unatusikia hapa hebu.
Da Zawadi, hebu tuma tena request. Tuma tena request.
Yaani hawa mbwa wanatuchafua akili hawa wajinga wakata maandamano. Endelea kutembea nao huko Mwangaza, endelea kwa block vibaya mno.
Yeah, nimemwona Tanganyika yetu huyo hapa.
Tembea nao. Mpandishi hapo juu. Dada yetu wa nguvu sana huyu. Huyu ni miongoni mwa watu wa nguvu sana.
C6, hebu tufahamishe C6 ni akaunti ya nani hiyo, tuende tukairipoti. Si ndo tunaingia sasa hivi wengine.
Ukifungua kama ungekuwa una simu nyingine kama ninavyofanya mimi, ukiangalia kwenye haya majina 175 ya watu walioko hapa juu, wengi ni wao. Kwa hiyo ukifungua ukienda kwenye profile zao inside unawakuta wao, na ndio nimewablock zaidi hata ya 30.
Hebu mwacheni kaka.
Niko brother Ruge, brother Ruge anaongea jamani, ndugu zangu. Karibu brother, karibu sana kaka. Karibu sana.
Bwana, shukran sana Kasiksi. Bwana, mi naona hoja hapa leo, hawa jamaa wamefanya vita, wamewasha vita ya kushambulia hizi TikTok zote account almost nane zishaanguka mpaka sasa hivi. Sasa mi naomba sasa, kwa sababu tuna kazi, jana niliongea kwamba tusafishe nyumba yetu. Mi naomba hapa kuna watu 170, naomba turipoti hizo account ambazo zipo za kwao sasa hivi zianguke dakika 0. Yaani hapa watu 170, naomba tuondoke sasa hivi tukaripoti hizo akaunti zao zianguke ndani ya dakika 0 ili kusudi tupumue na sisi tuanze kujadili mijadala yetu kwa uhakika. Maana sasa
Brother Ruge, tushuke kwanza au?
Lazima akaunti zijulikane kwanza, lazima akaunti zijulikane.
Ndio nakwambia tushuke kwanza, tufunge live, tushuke tukaziripoti ndo turudi eh.
Nani Zawadi zitaje basi. Nani Zawadi ni kaunti gani hizo? Zawadi
Nasema hivi hizo akaunti zitajwe.
Ni ipi? Ndio hiyo ya anaitwa huyo lady nani anaitwa? Lady nani?
Lady Na
Lady Da sijui anaitwa Lady Na, eh?
anaitwa
Lady Na alafu na nyingine Jaiva, right?
Lady Na kiboko yao eh.
Aha, okay jamani, Lady Na kiboko yao anahitaji kuripotiwa sasa hivi, tuangushe watu 200 hapo.
Eh, Baikola, Baikola.
Okay, watu mia, by Kola naye sasa hivi dakika 0 ili tupumue hapa, ndugu zangu, hatuwezi kupumua. Kwa hiyo huyo Baikola alafu na mwingine Winter 100, Winter 001
Aya, naomba Dazadi awaelekeze namna ya kuwaripoti.
kwa dakika 0 anguke.
Waelekeze namna ya kuripoti.
Na kesho nitaka nipande ya kwangu
Waelekeze namna ya kuripoti Dazadi.
Zawadi, unasikia?
There are police reported ahead.
Yaani mpaka uje kuongea yako itakuwa ishashushwa. Tunataka tuvamie hii kitu haraka. Sasa huo muda huko. Kuna watu 200 sasa hivi, kuna watu 200 ndugu zangu. Tukafanya jambo haraka haraka, yani tuangushe hizo kitu. Huyo Lady Nine inabidi aanguke sasa hivi tunavyoongea, na huyo mwingine anaitwa Baikola, sijui Baikola, inabidi ianguke hiyo sasa hivi, zianguke mbili mbili au tatu, na sisi tupumue hapa tuweze kuongea mambo yetu ya tarehe, mambo ya maandamano yetu, yani hatujaacha.
Kikubwa kinachorudisha nyuma watu hapa, kubwa hapa ushirikiano hakuna.
Waelekeze namna ya kuripoti.
Yaani hawa wenzetu, naomba mtu aelekeze vizuri, yani kwamba namna ya kuripoti. Wenzetu wana ushirikiano mkubwa sana kwenye kuripoti hizi akaunti zetu, lakini sisi
Waelekeze namna ya kuripoti.
Nasemaje, wenzetu wana ushirikiano. Hebu naomba mtu aje kuelekeza hapa juu, apande kuelekeza vizuri. Mi naona anaweza akashindwa hata kuelekeza. Hebu mtu aje, kwa sababu hapa tunatakiwa kwenda kwa umoja, yani dakika moja ile akaunti inashambuliwa, lakini kwamba eti mmoja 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 anakwenda kwa wakati wake, sio.
Hapa Da Zawadi,
Wenzetu wanakuja kama siafu kwa mara moja, ndani ya dakika moja akaunti inakuwa imeshashushwa, lakini sisi sijui tukoje sasa, tutafikaje huko mbele tunapopataka?
Da Zawadi, Da Zawadi, naomba unisikilize tafadhali.
Dazawadi, ngoja
Naomba hii live ishushwe, naomba hii live ishushwe.
Mpandisheni soko, subiri apande Sokoino. Mpandisheni mtu aelekeze kwanza watu, live itashushwa, alafu watu wajui namna kuripoti inakuwaje, alafu watu wajui namna kuripoti inakuwaje, alafu watu wajui namna kuripoti inakuwaje. Mpandisheni Sokoine atoe maelekezo vizuri. Msipoonyesha uzalendo tutapoteana hapa.
Namna ya kuripoti, unaenda kwenye peji ya yule hosti, unaenda kwenye peji ya yule hosti. Ukishaifungua ile peji ya hosti itakuletea kile kialama cha kama kisquare cha bendera. Kile kisquare cha bendera unakibonyeza. Ukishakibonyeza kitakuletea maneno na ripoti inakuwa pale. Unaibonyeza ile ripoti ndo una ripoti live nzima. Usiripoti account, usiripoti nini picha wala video, unaripoti live yake nzima na akaunti yake. Ni rahisi sana jamani, tuendeni. Hao watu Trump ameshushiwa akaunti zake mbili zote sasa hivi.
Rudia wakuelewe, rudia wakuelewe, rudia wakuelewe, rudia wakuelewe, rudia wakuelewe, rudia wakuelewe, rudia mara tatu wakuelewe, waelekeze watu namna ya kuripoti.
Report account. Hakikisha una report account.
Unaingia kwenye profile kama ni ya host aliyefungua hiyo live. Ukishafungua hiyo profile yake inakupeleka sehemu ya akaunti yake. Kuna sehemu kuna kama kialama cha bendera, unakibonyeza kile kialama cha bendera kile kinakufungulia, kinakuletea maneno na ripoti ikiwa iko pale. Utaulizwa unataka uripoti nini, picha au live au nini, ziko pale zote, yani maelezo yanajielekeza. Kwa hiyo wewe utaripoti ile akaunti yake na live yake nzima. Ukishairipoti una submit, unakuwa okay. Kama sijaelekeza vizuri, mwingine apande aelekeze.
Kipengele kinatakiwa kiwe kimoja cha kuripoti, sio mtu anaenda anaripoti sijui kuna misinini sijui kitu gani, vitu vingi vingi pale, lakini lazima iwe sababu moja, yaani sababu moja ikiripotiwa na watu, mfano kama hapa 200 sijui 30 wanaishusha hii TikTok.
Na tumia misinformation.
Soko hili
Kingine.
Okay, nani niwaelekeze? Mimi niko nafanya live ya kuelekeza jinsi ya kuelekeza jinsi ya kuelekeza jinsi ya kuelekeza jinsi ya kuripoti account. Nafanya kwa video, nafanya kwa kamera. Kwa hiyo mi najiweka safe, kuna kitu navaa ili kusudi msije mkaniona mi ni nani. Ila ndio hivyo.
Kaka, nenda kwenye nani basi, chapchapu watashusha na hii. Waelekeze chapchapu kabla hawajashusha na hii.
Mimi nawaelekeza, lakini na hii mushuke wote hapa 200 na kitu, muende tukaripoti akaunti za watu. Twende.
Tumekubali tuze na Lady na huyo driver na huyo Baiko. Tuondoke sasa. Baiko, tuondoke sasa. Baiko, tuondoke sasa. Twende ndugu zangu, kuna jeshi kubwa 200 na 200 hizi zote lazima zianguke sasa hivi.
Jamani, mbona hata comment hazipandi au ndo wameshaanza kufanya mauzauza? Tushukeni, mi sioni kitu ambacho chochote kinapanda hapa chini.
Yaani hizi zianguke sasa hivi.
Mwangaza, shusha live, watu wakaripoti account.
Naona kama live, naona live kama imeganda hii.
Moya
Yani
kaka, hebu mi nafanya live,
Toeni sababu moja, toeni
Au tunaenda kwa ripoti ni kina nani? Mbona akaunti hatuzifahamu?
Ya
Tutokeni ndugu zangu, haya mambo ya kusema kwamba mtu mwambie akaandamane na mabango, hatuwezi. Tanzania sio ya hivyo, Afrika sio hapa, sio Ulaya ndugu zangu, huku sio Ulaya kwamba utakuwa na polisi ambao watakusindikiza kwenye maana, hakuna. Wewe unatoka na bango, mwenzako ameshika bunduki, unataka unani saa ngapi? Ndugu zangu, hatuwezi kufanya hivyo. Tutokeni, tutokeni, tuzue taharuki, tu create attention. Umeona? Tu create attention jamani, tumeshakubaliana toka saa 1. Watu wako barabarani hivi tunavyozungumza. Nyie mtu si tuko huku live jamani, tunapanda live si ni nini? Hapana jamani, mwenye uwezo wa kushuka hapa live sasa hivi, toka live twende barabarani.
Hawakuwatumia, hawakuwalipa ya Allah Nasiro ya Rabbil Alamina. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbil Alamina, Utufungulie kheri sisi Gen Z ya Allah, ya Rabbi, tunakuomba utupe kama ya Rabbil alamin.
Jamani, msimsahau Rostam Azizi, ufisadi aloleta vitu vya kutulia ndugu zetu Rostam Azizi.
Mimi namchukia huyu mmoja Muliro, usimsahau huyu, mtie kwenye dua.
Na inshallah. Muliro tayari tushamuingiza Muliro. Ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako ya Rabbil alamina. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hakuna kumlilia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kumwomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote anayeweza kutusaidia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, ndo mwenye uwezo wa kila kitu ya Rabbil alamina. Tunakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, utufungulie ya Rabbil alamina, na utakabalie dua zetu hizi ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba uwafarakanishe wenyewe kwa wenyewe ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, watoto kuomba uwafarakanishe wenyewe kwa wenyewe CCM ya Rabbi, kama zilivyo mbali baina samawati wal ardhi ya Rabbi. Ya Rabbi, kama zilivyo mbali baina ya bahari na mbingu ya Rabbil alamina, baina ya mbingu na ardhi ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbil alamina, ya Allah, ya Allah, utufungulie kheri katika nchi yetu ya Rabbil alamina, utuondoshee madhalimu ya Rabbil alamina. Ya Rabbi, ndo kuombwa, ndo kuabudiwa, ndo kusujudiwa ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Twendeni. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alhamdulillahi
بسم الله الرحمن الرحيم.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
والصافات صفا
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
إنا زينا
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ترابا وعظاما إنا
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبل القرون أنهم إليه لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما من الشيطان الرجيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
اللهم اجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أكثر النبيين تبعا وكثرهم وزراء وأفضلهم ركامة ونورا وعلمهم درجة وأفصحهم في الجنة منازل. صدق الله صدق الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
أتخذ من دوني آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون في ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعملون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قوم من بعد من جند من السماء وما كنا مرسلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على عباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلا يشكرون. سبحان الذي خلق
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
عنها معرضون.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
جبلا كثيرا
أأمنتم.
Kama yuko Uingereza atarudi kwao bila ya kutaka, mwambieni. Na huo wizi wake anaofanya na kudhulumu watu, yeye na mama yake. Picha za mama yake tuko nazo, mpelekeni hizo salamu. Namba ya simu ya mama yake tuko nayo, mpelekeni hizo salamu. Na mwambieni sisi hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Wala usiseme ndugu yangu, watoto wa visiwani sie.
Mwambieni hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Hatujui sie watoto wa visiwani. Hatujui sie watoto wa visiwani.
Mwambieni Lady na ikupitapita akituma watu atarudi kwao, atakwenda zake airport, ataomba kurudi kwao, na hiyo Ulaya aliyo, hiyo Ulaya aliyo hiyo aione kama uchi wa mama yake.
Yanatuona tu.
Tangu siku aliyotoka mpaka leo hakuweza tena kuingia.
Nakwambia Ndugu yangu, vitu hivyo bado kutamka, lakini hawa wanapigwa kwa vitendo hawa. We tulia mdogo wangu, umesema nini? Usitoe warning hiyo, lakini atakuja kupigwa kwa vitendo, alafu wewe mwenyewe atashangaa. Ehe, nakwambia mimi, nakwambia hii jopu hii hili vuguvugu hili vuguvugu hili zito hili
Basi ndo tunasema jamani, hapa hakuna kutoa kodi. Kama kuna mamluki wapo, kuna nani wapo, watajijua wenyewe.
vuguvugu zito zito hili vuguvugu zito hili hili halina msale mtume,
Sisi hatuhusiani nao. Mamluki ni wao wenyewe na umamluki wao.
hili halina msale mtume, hili halina msale mtume. Hatuogopi, tunakuja bado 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 tunakuja kabisa, wala msiogope.
Bado tunakuja, hatuogopi mtu,
Yani mkasema tunakuja, tupo. Nyie ndo mmeshika dola eti, si hatuna dola bwana, si tuko wenyewe kwa wenyewe, si tuna mazungumzo tu.
hatuogopi mtu. Mimi nimeshasogea karibu, nimetoka Pemba nikaenda Unguja, Unguja nikapita mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kote nimesafiri na jahazi.
Sasa yeye huyu
Mimi kazi yangu ni uvuvi, mimi ni mvuvi. Sasa hivi niko Bagamoyo.
alafu nikwambie kitu,
Kwa hiyo kama kuna CCM yoyote atanifuata, anifuate Bagamoyo, niko Ago.
alafu mimi nikwambie kitu mwanangu, unajua nikwambie kitu, wanashindwa kujua, wanashindwa kujua hizi platform nyingine, hawa wajinga wengine wanakuja hawa wepesi sana hawa, ukiwagusa
Shafahamu eh? Mimi niko Ago na sisi hatuoni tena kwa mtu yoyote yule. Wallahi, kuna siku hapa tutakuja fanya live hapa, tutakuja chinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi. Hii kuja kututoa kwenye hizi live zetu hizi, tutakuja mchinjia mtu mbuzi, tena tutamchinja baharini, alafu ile damu tusijue ilipokwenda.
hey,
Alafu sasa kama na yeye ana watu wake, ajue kwamba sisi hatufanyiwi, twafanya wenyewe. Kwa hiyo mfanyaji na mfanyiwaji, sasa sijui ni nani atakuwa na nafasi kubwa zaidi.
Sasa Anatutafuta watoto wa Kipemba.
Anatutafuta, alafu kazi yake ni kurogaroga, kuchinja vimbuzi mbuzi na majina kina kirikodi, alafu akishatumiwa akaonyesha kwenye live zake.
Amna kwani ngoja mkongwe, ndugu yangu, kwani ule unamuona ule anakwanga yule anafanya maulidi tu anakuwa ale hakwangi yule.
Kwa hiyo mpeni salamu sana, mpeni salamu sana. Ah, basi wapeni salamu sana.
Yule bado ngoma yake ndogo sana, anawatisha watoto wa kienzio wale, akikaa na wale wajinga wale watoto wa kike wale ndo ana shoga zake wengine wale.
Na anayetaka namba ya mamake Lady Na, mimi niko nayo. Anayetaka namba na picha za mamake Lady Na zitumwe. Lady Na wamewadhulumu watu, wamewaajiri watu hawakuwalipa, wamewaajiri. Alafu sasa hivi akaa kwenye mitandao hii kina kitusumbua nafsi. Yoyote ambaye anatumia Instagram anataka picha ya mamake Lady Na, anataka namba ya simu ya mamake Lady Na, na anataka information ya kiwanda hichi yo nini kampuni waliokuwa wanaiendesha, zote zipo. Ukija online ya TikTok utatumiwa, kama una Instagram utatuma huko, utaandika maandishi. Na mamake Lady Na sasa hivi yuko wanted, anatafutwa akakimbia, na pia kagombea ubunge
Unaona balaa hilo, unaona balaa hilo.
Na
jimbo la wapi hili la Tabora, kakosa CCM.
Tabora akagombea CCM
Na ndio maana Lady Na yule anaitafuta CCM kwa sababu mama yake ni CCM, kagombea huko, ni chakula cha wakubwa huko.
Sasa ndo maana nikakwambieni,
Kwa hiyo mpeni salamu na yeye.
na ndo maana nikakwambieni vipi, ndo maana nikakwambia vipi,
Kama yeye ni mwanamke kweli na ni mvuvi, tutakutana mwambani
na aliyoko UK,
halo,
na mwamba ndo huu.
mama yake alikuweko Croydon huko, alikuwa na care akiwatumisha watu care, hajawalipa mpaka nyumba imefungwa.
kuna
Kwa hiyo nitafuteni huko.
mimi nakwambia vipi, nakwambia ni vipi, yule mtoto wa kike mie wallahi nitakutana naye tete for tete, wallahi lazima iko de nitakutana naye tete for tete, na mimi nikimuona tu mimi mkusudia, mimi sina dhamira, lakini nikimuona tu, yani nakutana naye ndole pale, nampiga kichwa kimoja tu, akifleti akifa pote la mserereko. Yani mimi siongee kitu, iko de nitakutana naye yule mwanamke yule. Yani yule mwanamke yule msenge, jinsi alivyokuwa akiniumiza akili yangu ule, toka hizi kampeni zetu tunaanza hizi
Yuko Manchester huko, yuko Manchester, yuko Manchester huko.
pale, sio mbali pale, sio mbali pale, sio mbali pale, sio mbali kabisa. Watu wanaoshughulike, sio mbali, sio mbali. Mimi siwezi nikakwambia tena, lakini nakwambia sio mbali. Ukiwa Afrika mbali, lakini pale sio mbali. Kwa mimi nakwambia huku sio mbali pale, kufumba macho na kufumbua tu, sio mbali, sio mbali kabisa, nikwambie,
Waambie ni sawa na Israeli anapokwenda kwa mwanadamu kutoa roho.
sio mbali pale.
Halati ongea hebu nayo.
Atabadilisha jina. Kwa mfano kule aliko yule makamu wa pili wa rais jimboni kwake Marai, mmeona alikuwa anapiga kampeni, watu 100 walifika kwenye kampeni yake, hakufika. Lakini alipokwenda nani Osmani kule yani ilikuwa aibu, Osmani alijaza uwanja. Umeona? Kwa mara hii hata huko kwenye ngao CCM huko pale wapi pale wapi pale wanaita Kisiwandui pale, Kisiwandui Maalim Seif hakuwahi kufanya mkutano pale Kisonge pale ehe.
Kisonge. Kisonge, Kisonge, Kisonge wanaita Kisonge.
Lakini marehemu umeona nani Osmani alipokwenda alipopiga nyomi pale mliona. Kwa hiyo nikiwaambia mara hii Zanzibar CCM walipata nini?
CCM hajafanya kampeni eti mara hii, kwa sababu pesa zilipelekwa za kampeni, Mwinyi zote akazichukua na mke wake wakagawana basi.
Walifanya kampeni ndio walikula kwa sababu ilikuwa hawana watu. Mara hii imekataliwa vibaya, yani kama ile siku ya kutangaza nini marais walienda sehemu ndogo tu hivi yani kificho ficho kamtangaza pasta tu akamtangaza, lakini mara hii kasha sema Osmani mara hii akipenda Mwenyezi Mungu inshallah, sisi tuko na Osmani na hatutomwangusha na yeye kasha yule jamaa yule
Tumwangusha tuko naye.
Halafu msichokijua nani Yusaira, kuna kitu kasema yule mama yenu, mnajua kama kasomewa albadili.
Mungu kampa hekima yule.
Sasa hivi tunavyozungumza yuko yuko hoi.
Mjomba si mama yetu yule, si yewe, hakuna lomzaa humu.
Kweli.
Hawa ndo Wazanzibar wa kwanza kuona wanamkataa yule bi mkubwa, ila nimefurahi sana, nisiwe muongo, nimefurahi sana
Mama
Yani msione kama
yani,
wanawe.
msione yani subiri.
yani bi mkubwa nasikia anaumwa sana.
Nyinyi msione kama labda yule Samia kwamba msione kama yule Samia ni Mzanzibari mkoona labda na sisi tuko na yeye. Sisi hatujamuunga mkono. Amna, yule ni CCM na sisi adui yetu ni CCM. Hata kama ni Mzanzibari, hata kama ni nani.
Si hata kama ni sisi adui yetu ni CCM, hata kama hata huyo Mpemba akija hapa kama ni CCM basi sie ni adui yetu.
Alafu jamani, mnamuona huyo Shora huyo anafunguaga live yake huyo na Wazanzibar wake wa mchongo wao ambao sasa ndo wanatusumbua. Huyo Shora huyo, muikariri hiyo account kama mnaweza kwenda kuiripoti.
Au wamelipwa tu wengine wamekuwa wamelipwa ndio maana block.
Huyo hapo Shora 25. Huyo anafunguaga live na wenzie.
Hapo alipo hapo njaa tupu, kapewa pengine 10,000, kashanunua boflo, kashakunywa.
Kashanunua boflo na chupi zilizochanika akazikanunua nyingine mbili mpya.
Njaa tupu.
Sasa nenda bwana we, nenda katafute bwana, sijui katafute bibi, hebu
Njaa tupu.
tujazie nchi.
Au pengine kashakwenda lazwa na balozi Sefu Alidi.
Alo na Nkosama huyo Sefu Alidi labda akilala naye ajifunike uso, manake akifunua macho anantisha.
Alafu yule ng'ombe kwenye sipuku kamuweka.
Si watu wabaya, Mwenyezi Mungu anakuwa anawapa umri.
Alafu ujinga wa CCM haulizwi sasa hivi uko serikalini wala humsikii kumtaja.
Alipata stroke kidogo, humuoni mdomo wake uko upande hivi.
Sasa hivi Mungu ametoa
Na ule ni
Punda amechelewa kuwa alochelewa kukulia.
dawa kwa namna yake. Huyo Samia mwenyewe, huyo Samia huyo sasa hivi unaambiwa yuko hoi. Yaani
Unajua mimi siamini, pengine watu wanasema
Milo sijaliamini mpaka siku nitakayosikia kashatua kwenye mwana wa ndani, ndio nitajua kweli kashakufa.
Yaani mawazo yenu kama yangu.
Lakini kwa kusikia sijui yuko hoi yuko nini,
Pengine pressure tu hizo zimemshika.
Na yule akifa siweki nadhiri, siweki nadhiri, lakini japo kuku naweza chinja.
Kila akitizama kila akitizama anaenda kufungwa. Halafu unajua sisi katika dini yetu ya Kiislamu inasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi.
Unajua
Sadakta.
Nashukuru sana dada, umeongea.
Hawezi kuwa kiongozi.
Sasa
Sasa Mwenyezi Mungu
Hawezi kuwa
wewe dada
kasema
kiongozi.
wewe, Mungu akubariki sana.
hivyo kwa sababu ana maana yake, kwa sababu mwanamke ni mwepesi wa kuendeshwa, anapenda kuhadaliwa kitu chochote tu, kwa sababu ya anaofanya. Sidhani mie kama ni akili yake yule, ni watu anawashauri wengi, hana msimamo, kwa sababu ndo tukaambiwa wanawake hatuwezi kukaa tukawa kiongozi, kwa sababu mwanamke
Haya, sasa subiri.
Jamani, tutumeni makopa jamani, naona kama live ya yumba yumba.
huwezi kuwa kiongozi.
Kikwete ndo anaongoza nchi, anamuongoza Samia.
Pengine yule malaya kashatuma
Sasa hiyo Kikwete, sasa
Unajua yule mzee
watu wake huko, naona kama ya yumba yumba.
we mtu angalia, huna akili, mtu anakuendesha lakini unatajwa weye.
yule mzee, ile nyumba yake tutakuja tuipige moto muda wowote.
Yes, anayetajwa
Huyo Kikwete,
Nyumba ya Kikwete ile,
Kikwete malaya mbwa yule, na historia mbaya sana yule.
ile nyumba tutakuja tuipige moto nyumba yake ile. Wewe
Kikwete ndiye anayetajwa, ni kweli, lakini saizi anayeshtakiwa ni Samia. Sasa akili zake.
Constable Kenya